Sasa nachukua time yako nyingine tena muendelea catch up na mimi with GQTV Online kwa more exclusive na stories zingine zingine kali ambazo zimemake headline kupitia kwenye social media. Bwana GQTV ngana somba ngwadi kujuza na nikusogezea zingine za pakari ambazo mjanja town utaki kukosa this time it is what it is man. GQTV Online nakupa exclusive zenye ujazo. Kwa mara nyingine tena Mnyamwezi Harmonize Mulava mapenzi Konde Boy himself anaweka rekodi kupitia mtandao wa YouTube kwa kutimiza subscriber milioni 1 kupitia mtandao huo.
Ayola mama, nilifundishwa na bibi kijijini jinsi ya kupenda na mwanamke apigwi.
Ikumbukwe vyema Mnyamwezi Harmonize Mapenzi Konde Boy himself, yani msanii wa pili kutoka Tanzania ambaye anaongoza kwa sasa kupitia mtandao huo wa YouTube, akifuatiwa na Mnyamwezi Rayvanny Viva the Boy akiwa anafuatiliaji subscriber 900,000 kupitia mtandao huo wa YouTube, huku namba 4 akiwa ameshikilia Mbosso pamoja na Alikiba.
Imara kashikilia, mwacha vimbe bichwa, wallahi kanipatia, anastahili.
Ikumbukwe vyema Mnyamwezi Harmonize Mapenzi Konde Boy himself ni miaka 3 sasa toka asainiwe na record label hiyo ya WCB Wasafi, na ngoma yake ya kwanza Aiyola ikiwa kwa sasa imetimiza viewers milioni 15 kupitia mtandao wa YouTube, na huku Aiyola ikiwa ndio nyimbo yake ya kwanza kupandishwa kwenye mtandao huo wa YouTube ikiwa imetumia miaka 3 mpaka sasa.
Ayola mama, nilifundishwa na bibi kijijini jinsi ya kupenda na mwanamke apigwi na ngumi la upande wa kando. Tena mapenzi.
Mnyamwezi Harmonize Mapenzi Konde Boy himself katumia muda mchache, miaka 3 tu kwa sasa ameshatimiza subscriber milioni 1 kupitia mtandao wa YouTube. Bana, sio kazi ndogo na ni kazi kubwa ambayo management ya WCB Wasafi imetumia kazi kubwa kupromote muziki wake, na leo anapata mafanikio makubwa kutokana na kazi kubwa anayoifanya Mnyamwezi Harmonize Mapenzi Konde Boy himself. So kwa kweli unaonaje hizi movement na comment za watu wengi au wasanii ambao wanaopanda? Watu wengi wanaongea kwamba wasanii wengi wanaopanda na kushika takwimu hizi ni wasanii kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi ikiwa inaongozwa na Diamond Platnumz. Yeye mwenye Diamond Platnumz akiwa ana subscriber milioni 2 100,000 kupitia mtandao wa YouTube kwa hivi sasa, na inaangaziwa vyema kwamba huenda Mbosso akaendelea kushikilia nafasi ya 4 na kumbwaga Alikiba kwa nafasi ya 5 zaidi. So tuta comment yako chini under description hapo chini kwenye uwanja wa comment yako muhimu. This time mimi napita nayo.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.